Haye, nishakumbushwa. Nikaambiwa Zamzam, ulisema leo ni video ya wababa kuhusu usafi kwa wababa. Guys, sijui kama wababa watani jana wamama walikuwa wameniataki huko TikTok, but tofauti ya wenye waliniataki huko TikTok na wenye waliniataki na wenye wa YouTube wamecomment "Thank you for sharing", lakini wa huko TikTok waliniambia mahali watanishikia, watanitandika. So ikabidi nizime hiyo comment, nika off, nikatoa comment, cause guys, nawambianga kweni muna watch full video. Usiwaiko ukiona mtu ameandika full video iko TikTok, iko YouTube, jaribu kama unaweza enda uende, na kama uwezi uwe usicomment, cause sijamaliza video. Leo tulisema tunaongelea kuhusu usafi wa wababa, na hapa tukisema usafi wa wababa tunaongelea kuhusu wanandoa. Usafi yenye inahitajika hapa ni ya watu wenye wameoa, sawa? Kwa sababu gani? Mimi kama yani tuseme kwa mfano mimi kama Kinyangarika, nikisema Kinyangarika na kuanga namaanisha mtu mwenye hajaolewa. So yani napenda tu jina Kinyangarika na yani nakuanga namaanisha mtu mwenye hajaolewa, sawa? Sasa nikienda kuoga, naendanga kuoga kama mimi kimimi, cause nikisema sitaoga makwapa, hakuna mtu nitamnukishia makwapa yangu. Nikisema sita brush meno siku mbili tatu, hiyo ni shida yangu. Nikisema nitaishi Karura Forest, hiyo ni shida yangu. Even though sisi Waislamu tumeambiwa lazima karura itolewe, lazima karura ikatwe makucha, na pia usafi inazingatiwa ya huku, kunyoa manywele za huku na kenye wa mama mumeelewa. So kuna tofauti ya kujiandaa ya kuoga kwa sababu ya mume, na kuna tofauti ya wewe kwenda kuoga ukiwa kama wewe, sawa? Tukasema kwa video watu wa TikTok, hii video zote mimi najua haziishiangi TikTok, so mkitaka mtafata YouTube kama mtapenda. Full video itakuwa YouTube. Nitaiweka lakini haitaisha yote, ndio mnaonanga nikiandika full video on YouTube, sawa? Kama mtu umeolewa, ina maana unafanya mapenzi na mume wako, sawa? Ule mume anaweza kuanzia mahali popote. Anaweza anzia kwa mdomo, anaweza anzia kwa makwapa. So unajua, yani ile sehemu inafaa ikuwe safi kabisa, juu hujui mume ataanzia wapi. Hii ni shamba, mwanamke ni shamba yake. Na unaweza enda kuanzia kulima mahali unataka, bora tu mahali moja. Na hiyo mahali moja mnaelewa, usiingie mahali kinyume. Kinyume hapana. Lakini kama ni mahali pengine popote, unaweza ukaanza. Ukitaka kulamba lolo, ukitaka hiyo wanawake, ukitaka hiyo yote. Hii mwanaume ni shamba yako, mwanamke ni shamba yako. Unafaa ufanye venye yote unataka. So hivyo ndio tulikuwa namaanisha, na niliongea vitu nyingi kwa hiyo video, tukaongea vitu nyingi na tukaongea maana kuhusu usafi. Mwanamke, ukienda kujiandaa juu ya mume wako, lazima utakalia besheni, lazima ukuwe na kabesheni kako kama haka. Unaona, haka unaweka maji, unakalia ta ta ta, unajua, mnaelewa. Kidole pale lazima itatumika juu ya kuna nini zingine zinakuanga mzito hazitoki, unazitoa, una make sure umezitoa zote. Unaona, unafanya pale usafi ya kimataifa, my friend. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha, na nikaongelea kuhusu tukienda kwa choo venye tunafaa tupia tu ile tudumishe ile usafi, juu mwanaume anaweza kuja anytime kwa nyumba. Anytime anakujanga kwa nyumba anakuambia wacha nipige kamoja ka haraka. Utaanza kwenda kuoga. Hapo hapo unamalizana, unaendelea, kila mtu anaenda na shughuli zake. Kwani so hivyo ndio nilikuwa nikimaanisha. So wamama, poleni, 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 unajua poleni kama niliwakwaza, sawa. Lakini si kusema wamama wote, ni baadhi ya wamama. Sasa leo tunaongelea kuhusu usafi ya wababa. Wababa.
Aki mimi wa baba, mi sijui leo sijui mtanifanyia nini juu nataka kuingia pale kabisa niongelee kakitu kenye wanaume wengi amujui kama hako kakitu venye munafaa kukaosha. Sijui kama mnajua, sijasema mjui, sijasema hamjui, lakini kama huku unajua leo utajua. Yeah, so leo tulikuwa tunaongelea kuhusu usafi wa wababa. Juu wanaume hujiaminingi sana, yani hao wakuangi wachafu, ati anaweza kaa hata wiki moja hajaoga, juu hao hujiamini wakuangi wachafu. Ni sawa, tunakubali kwa sababu maumbile pia yenyu na yetu ni tofauti, unaona? But kuna ukiwa kwa ndoa kuna usafi pia inazingatia mwanaume kama mwanaume. Na kuna kaka kitu nataka kuambia, ita sound kama tabia mbaya guys, ita sound kama tabia mbaya, lakini ni ukweli, sawa. Kuna tofauti ya venye wanaume wametairi. Wanaume wa 70s maybe na 60s, wenye wale walitairiwa ki traditional, kuna tofauti mi kulingana na venye nilishaisikianga, sawa. Kuna venye walikuwa wakitairiwa wanaachwa kitu inaitwa ngomi, sawa. So mi hapo si hii ni story nishaisikia, nishaambiwa na babu yangu venye wanaume kitambo, venye watoto walikuwa wanatairishwa ni tofauti na saa hizi, sawa. So nataka tuongelee kuhusu hapa hivi kwa mwanaume hapa kichwa. Sometimes inaweza ikahitaji ikakuwa na kakitu kanafaa kuhitajika kuoshwa. Na pia tuongelee kuhusu wanaume brush, wengi hambrushingi meno. Na unajua wanaume sometimes mnanukanga mpaka huku kwa mapua juu ya kuvuta sigara, ile moshi. Kama unavutanga sigara. Imagine wewe unakunywanga pombe na hutaki kubrush meno, oye wanaume. Pia nyinyi mnafaa mnaoga huku njegeke juu mnafanyanga kazi nzito, alafu sweat yenu inakuanga strong, juu ya nguvu zenyu wa baba. Sometimes unaweza pata mwanaume hata amepiga show na hataki kuoga. My friend, ati juu in the name of wanaume wakuangi wachafu. Wanaume, hebu tuende tuongele yako kakitu. We, mkuwe wasafi, mimi nimesema. Unajua unapatanga kila wakati unasikianga usafi kwa mwanamke, usafi kwa mwanamke, usafi kwa mwanamke. Unashindwa kwani wanaume pia wafai kuwa wasafi? So kuna wanaume, baadhi ya wanaume wanakuanga wachafu au baadhi unapata wanaogopa maji kabisa, yani unapata mwanaume anaogopa maji. Na kwa sababu mwanaume yeye anajiamini ati ye akui mchafu, unapata saa zingine inalete kuudhi. Mwanaume unafaa unaoga pia, unajipiga mamiski zako. Mwanamke vile vile, lakini namna ya kutumia miski, wanawake mi bado ninasimama na ile msimamo. Msiingize kitu yoyote kwa sehemu za siri, kitu yoyote. Maji tu inatosha. Sawa, maji inatosha. Kitu aina yoyote usiweke kwa sehemu zako za siri. Hiyo ni kitu, yani kama kuna kitu ya dhamana Mwenyezi Mungu alitupatia sisi wanawake ni hiyo kitu. Juu bila hiyo kitu huwezi ukapata watoto. Hauwezi ukaonge, yani ina dhamana kubwa sana. Na wakati unaingiza kitu unakuwa unajiletea shida. Na hizi vitu za kuingiza tunasemanga wacha tuingize hii ndio ibane, wacha tufanye hii ndio ibane. My friend, kubana kwa ile sehemu ya siri, kubana ni muscles zako we mwenyewe. Yani tu ni wewe, venye tu nimesimama hivi, unafinya muscles zako za kule chini. Make sure tumbo una make, unajua wakati umefinya hizo umejitight, utaona pia tumbo imerudi chini. Kwa hivyo pia wamama tunajaribu pia ile weight yetu ikue iko kisawasawa. Sawa, jua tu kutighten wewe mwenyewe, kujitighten wakati umeenda kwa choo, wakati unakojoa, fungulia makojo, kaza, achilia. Ukiona kabisa unakaza na makojo bado inatoka, mwanamke jua pale uko na kibarua, pale misuli zako ziko chini. Uwe hujazaa, uwe umezaa, misuli ndio inafanya pale kazi. Si ati umeenda kuzaa ati. Kuna wanawake wengi wamezaa ni wazuri, Wazuri sana. Na laiti ati wanawake ati tukizaa tunakuwa tunaharibika. Wanaume hawangekuwa kwani wanaume wanaoa wanawake wenye wako na watoto hata zaidi ya sijui ngapi, eh? Na Mwenyezi Mungu hangeweka hiyo sehemu ikuwe ndio ya kuzalia. Angeweka sehemu zingine kama venye tunatolea watoto kwa tumbo ambapo ina madhara pia yake. So wamama, wababa, si wakati wote ati nyinyi mkienda kwa mitandao kila mahali mnasikia usafi wa wanawake, hata nyinyi mnahitajika kuwa wasafi. Ukikuwa msafi pale mama lazima atakuwa naye msafi. Ukijieka nde, in fact hata wanawake wengine washughulikangi juu nyinyi pia ni wachafu. Sasa unapata na watu wawili wachafu wote. Lakini wewe mwanamke akinuka kidogo unaenda usha ripoti. Naye mwanamke anaendaga kustaki wapi mume akiwa msafi? Unafuliwa pale nguo, unafuliwa kila kitu, lakini wewe kuingia tu kwa bafu kuoga unaogopa. Wewe ukienda kule kwa bafu unaoga dakika 5 ushamaliza. So ujisugue vizuri. Mnajisugua vizuri na make sure mmeoga vizuri, mko sawa. Hata before ufanye tendo la ndoa mwanaume, nenda uoge, umesweat. Umesweat na unataka kupigwa blow job yawa na umesweat, eh? So tuoge sisi wote, yani tuingie kwa bafu tuoge, yani tukue wasafi sisi wote, ndio pia ndoa zetu zisikuwe na migogoro. Unajua uchafu pia ileti shangwe. So guys, ndio hivyo. Wababa, kama venye tumesema, pia nyinyi mnahitaji usafi wa hali ya juu, kusema ukweli. Juu unapata mwanaume unataka pale ma blowjob, lakini hizo areas hazibambi, unaona? Hazileti shangwe. So wababa, kuna hii hapa hivi tunaitanga kichwa, si ndio? Nasikia aibu kusema hizi story but ndio hivyo, daktari ni daktari, eh? Lakini msisahau mimi ni daktari kalongolongo, yani daktari wa kalongolongo, sawa? Hapa hivi mmetairiwa, kuna jamani vitu zingine mpaka tushasahau. Ukioga una make sure kama kuna tule kuna kwanga na kauchafu kamututu kana kuanga hapa kwa ufupi, sawa? Una make sure ukioga umetoa. Na hapa siongelei ati wanaume wenye wajatairiwa. Hapa ni mwanaume mwenye ametairiwa naongelea kuhusu kuna kale kanyama kana kujanga kalishonewa kakaachwa hapa. Hapo ukivua hivi kidogo, but sijui kama inategemeanga na wanaume sijui, hapo kuna kuanga na tuchafu tunakuanga hapo kwanza tuchafu twa miaka nyingi sana pale. Mkuwe mna make sure mmeosha huto tuchafu, kwa sababu wakati unapigwa blowjob inaleteanga wanawake infection kwa throat, sawa? Alafu unapata wewe ni mtu uko na maybe wake wawili, unapiga sherehe huku, unapiga huku, ama nyi wanaume juu sometimes hamuaminikangi, ushaenda kupiga vitu huko nje, alafu unakuja kwa nyumba hujaoga na bado unataka mwanamke akuchangamkie. Hiyo kwanza mwanamke akianzanga kukushuku wewe unatokanga nje, kuna vitu kama blowjob hautaipata, eh? Kuna ile vitu utakosa, vitu sherehe itakuwa kama venye iko, unaona? Na sherehe ya mtu mmoja haifanani na watu wawili. Kuna zile vitu zenye pia wanawake unashikangwa na kenyiria, unajua kitu inatoka kule inakuja, kuna vitu utaweza kufanya, sawa? Kuna vitu utaweza kumhudumia, hiyo mkange mkijua juu ya historia ya hapa ya throat, sawa? So wanaume mna make sure pia nyinyi mnajiosha vizuri, sawa? Hiyo area yote mnaosha vizuri huko kwa manini, kwa makei zote mna make sure mnaosha vizuri, kwa sababu mna sweat, zina sweatingi. Ni kama wanawake unaonanga sometimes tunaoganga tunasahau na hapa chini ya matiti, na maybe matiti haijasimama. Unajua kama imesimama ni sawa, hapa hakuna, lakini kama matiti imelala hapa kuna kuanga na joto, sawa, ambao wanawake wengi huanga tunasahau wingi. So unafaa uinue hivi hapo, una make sure wamama mmeosha. So pia wababa, juu ya joto, pia mnahitaji kuoga kila siku. Na kama ni kuoga, umeingia pale kwa bafu kuoga juu ya mke wako, muende mpige sherehe, make sure pia umeoga vizuri, umeoga vizuri. Sugua brush meno, Mapua, make sure mapua yako haitoi harufu ya sigara, sawa.
Nimepigiwa simu na nikikuja hii video nitakuwa nimesahau. So wababa, kwa ufupi tumesema kuoga, ukitaka kuhudumiwa vizuri, make sure na wewe unakuwa fresh, unakuwa vizuri, uoge vizuri. Huku kwa makwapa, sugua sugua. Kuna baba wengine anaweza toka kuoga na huku uone manywele ziko zinakaa white white juu ya uchafu. Munyoange makwapa, sawa? Na mnanyoa Karura Forest, unanyoa vizuri, hata nyinyi mnafaa munyoe vizuri, sawa? Mna make sure pia nyinyi ni wasafi, sawa? Na mna change suruali za ndani, mna change suruali boxer, hizo mna make sure pia nyinyi mna change. Si ati kiboxer kimoja unavaa wiki moja, hapana. Change kila siku, si mke wako ako hapo atafua. So wanaume, nyinyi yenyu sio nyingi kama yetu, yenyu tu ni hiyo tu. Make sure uko msafi, make sure hapa kwa hapa hivi kama we ni wa 17 1970, sijui 70 ngapi huko, mnajua venye mlitairiwa si kama hao wengine, so una make sure hiyo ngwati unaiosha vizuri, sawa. Na hii nyama yenye hapa ilibaki hapa hapo, mna make sure mmepaosha vizuri, panakuanga pachafu. Msipoosha panakuanga pachafu, panakuanga white whitish, so mna make sure mmeoga, sawa. Na mimi sijaongelea wanaume wote, nimesema baadhi. Hizo pia ni cases nimeambiwa na wamama, wanaume pia wao wakuwe wanaoga vizuri. Mna make sure mnuki, mdomo ikuwe fresh. Na wanaume kuna hizi throat stone hizi zinanukanga vibaya. Mna make sure nilionyesha namna ya kutoa na kugargle maji moto yenye iko na chumvi na kutema chini, ndio kiss inakuwa nzuri. Hakuna kitu nzuri kama kiss. Kiss inakuanga inawa connect, eh? Hii kiss inakuanga tamu, so make sure mko wasafi. Waiguru ameniita, najua ni kapikia nani. So wa baba tumesema hivyo. Poleni sana kama mahali nimekosea, oye sameheni mimi, lakini tukue wasafi sisi wote, sawa? Si ati sisi wamama ndio tunafaa kuwa wasafi peke yetu, hata nyinyi ni shamba yetu, shamba yenyu, mkuwe wasafi. Kalasu.